Warumi 10 mstari wa kwanza. Anasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu, wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu. Wanajua kuimba, lakini si katika maarifa. Maarifa ya nini? Maarifa ya kumjua. Maarifa ya kumjua ndio ambayo yanaweza yakatofautisha ibada ya mmoja na mwingine. Abel na Kaini, huyu anaabudu na huyu anaabudu. Ibada zao zinatofautiana. Moja inakubalika na Mungu, moja inakataliwa na Mungu. Kwa nini inakataliwa na Mungu? Abel anatoa katika knowledge ya kumjua. Kaini anatoa kwa mazoea. Wangapi wameelewa ninachoongea? Kwa hiyo kwa kadiri ambavyo unamjua Mungu unakuwa transformed even in the area of your worship. Ukiona kanisa ambalo wanapigana kelele, toa sadaka, toa sadaka, toa sadaka, toa sadaka, toa sadaka, they don't know God. Level ya watoto ndo wanaambiwa kaoge, ni usiku, nenda kaoge, ni usiku, ni watoto, si ndio? Saa hizi ni muda wa kulala, nenda kalale. Mama, nataka niangalie TV. Ni mtoto anapangiwa ratiba. But huyu mtu akishakuwa anajua muda wa kuoga, anajua kabisa leo siogi. Ni mtu mzima, leo siogi, nalala hivi hivi. Ni mtu. Kwa kadiri ambavyo unamjua Mungu, you will know your responsibility to your God. In the last days, watu wataanza kumjua Mungu. Wataanza kupokea nuru ya kumjua Mungu. Maandiko yanasema wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Hodari kwenye ibada. The way they praise their God. Kwa nini uchezi? Ah, sichezi. Unajua bwana, mimi sijui kucheza. Unajua hakuna mtu mwenyewe hajui kucheza eti. Hata hii ni step. Hata hii ni step. Hauhitaji lazima ufanane na kila mtu step yako. I don't know how to copy your step. Cheza step yako na cheza step yangu. Baba meme, bwana wewe. Yule dada na sauti nzuri. Haumjui Mungu. Do you understand? Ukianza kumjua Mungu, imagine, nimewahi kutoa mfano huu. Imagine siku hiyo Mungu amekuja hapa kanisani. Ye mwenyewe amekuja. Alafu akakaa hapa. Kuna watu watacheza step humu ndani. Tumeenda mbali sana. Rais tu wa Tanzania tu huyu aje hapa. Akae hapa. Kuna watu siku hiyo ndo watajidai wanajua kupuliza vuvuzela. Watakuja kumng'ang'ania, watakuja wanaazima mpaka vuvuzela la mama. Mama naomba, mama naomba, mama naomba. Ila siku zote walikuwa hawabebi vuvuzela wala filimbi wanapokuja mbele za Bwana. Ila kumbuka rais amekuja, wanataka waonekane mbele ya rais. Hey, wasionekane kanisa letu limepoa. Hey! Maana yake wanakuwa motivated kwa sababu wamemuona. Mmenielewa ninachoongea? The more you know God, the more unaweza ukafanya vitu in the perfect way. Ibada yako inakuwa in the perfect way. Kuna kitu ambacho mimi nakitafuta kwenye maisha yangu. I know. Paul anazungumza pale kwenye ile wa Filipi, sio kwamba nimekwisha kufika, bali ninakaza. Ifike moment usiridhike na level zako za ibada. Usiridhike na dimensions ambazo Mungu anakutumia. Unajua Mungu ananitumia, natoa pepo. It is true, God is using you. Lakini sio kwa viwango ambavyo yeye anataka. Kuna viwango ambavyo akianza kujimanifest kwako, utajua kwamba saa hii Mungu ananitumia. Wangapi ananielewa ninachoongea? So what you have to do, anza kumjua. Anza kufanya nini? Anza kumjua. Tafuta kumjua sana. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Maarifa yanakusaidia kumfunua Mungu kwenye maisha yako.
So Mungu anapozidi kufunuliwa kwenye maisha yako, the more utaanza kuexperience passion ya kuomba, passion ya kutoa, passion ya kufunga, passion ya kukaa uweponi mwa Bwana. Hii passion inatoka wapi? In the place of knowing God. Kumjua Mungu ni kama kuwa na fellowship, kuwa na koinonia na Mungu. Koinonia au mahusiano na Mungu ni zaidi ya intimacy ya mwanamke na mwanaume. Manake I know him, I know him for real, I know him. Wangapi wananielewa ninachoongea? Tuangalie andiko la Warumi 1 mstari wa 20 na 21. Tunaangalia ile andiko letu la mwisho. Sema amen. Warumi sura ya kwanza mstari wa 20 na 21. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Angalia mstari wa 21. Kwa sababu walipomjua hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Kwa sababu walipomjua hawakumtukuza kama ndiye. Kuna tatizo hapo. Inaonekana wamemjua lakini hawakumtukuza kama. Inaonekana wamemjua. This is partial. Imagine Mungu amekaa mbele yako, amekuja mbele yako na una sadaka mfukoni mwako, unaanza kuchange zile sadaka. Change. Kwanza mwenyewe unaona aibu, kwa sababu Mungu anaangalia moyo wako, anakuona na wewe. Wewe mwenyewe unaona aibu. Yaani Mungu, unajua Mungu akiwa hapa ni kama yuko hapa, ni kama yuko hapa. Yaani unamuona kama umekaa naye hapa, na amekaa kama mbele yako, amekaa kama upande huu. Lakini what happened to these people? Pamoja na kwamba inaonekana walikuwa na wanamjua, lakini hawakumpa heshima ile kama Mungu. Kuna level ya revival inatokea wakati umeshamuelewa Mungu na ukajifunza kutembea na Mungu kwenye level zake kama Mungu. You know, sometimes you can walk with God like your father. Lakini kuna level unaweza ukatembea na Mungu kwa kumjua. I know him. Mmenielewa? Uamsho unaotokea kwa kutokana na kumjua Mungu ndio ambao unaweza ukakutofautisha kati ya watu wanaomjua Mungu na wasiomjua Mungu. Tafsiri rahisi ni hii. Ukikutana na mtu ambaye anamjua Mungu experientially, atapaki gari yake pale kali, ataingia kanisani, afu utamkuta na garagara, anamtolea Mungu, hana kiburi kama wewe ambavyo ukipata 50,000 tu Jumapili uonekani kanisani, unasema niko nyumbani napumzika. Umenielewa? Anayemjua Mungu atabarikiwa kama Ayubu. Alafu kila wakati anajiuliza ni kitu gani ambacho inawezekana nimemkosea Mungu. Anaenda kutoa sadaka. Mungu nisamehe kama kuna lolote nimekukosea. Umenielewa? Na ndo huyo Ayubu ambaye anasema mjue sana. Do you want to see blessings that I have? Anasema mjue sana. Manake anajaribu kukukaribisha kwenye dimension za uamsho wa utajiri alio nao. Maana maandiko yanasemaje? Alikuwa tajiri kuliko watu wote wa nchi ya Usi na watu wote wa mashariki. So imagine jamaa ambaye ni very rich. Wewe huna hela, huna chochote. Hii ndio sababu inanifanya Mungu, mimi chochote nitakachokuwa nakipata ni chako. Mimi nimemwambia Mungu anijaribu tu, anipe hata, anisukumie tu hata kama kabilioni kamoja hivi, afu aone kwamba nitakachokifanya. Ako kabilioni, yani ako kabilioni tayari kana mipango ya kutosha. Hebu wewe kabilioni njoo katika jina la Yesu. Njoo, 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 nina kazi na wewe. Nina kazi na wewe. Bwana naja na wewe. Sema amen. Mimi nakwambia hela zinakuja. Wewe jamaa mnaniangalia hivi. Nimemwambia kule Yudo, ninakoenda ni mbali.
Karibuni kwenye ufalme huu. Yeah, ninaenda mbali. And I know that God is taking us far. Hii sio issue ya emotional. God is taking us far. Mimi ninacholinga ni kwa sababu ninamjua. Moja ya kitu ambacho unatakiwa kukifahamu ni kwamba the more you know him, the more you know him, ndivyo ambavyo anaanza kujitukuza kwenye maisha yako. Anasema wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Experience ya revival Tanzania ilichelewa kwa sababu ya watu kuto kumjua Mungu. Utaniuliza ni kwa namna gani tulikuwa tumjui Mungu? Tanzania imejengwa kwenye misingi ya kidini kuliko misingi ya kumjua Mungu. Na ndio maana mpaka leo utakuta kuna watu wanasema sisi ni wa TAG, sisi ni wa FPCT, sisi ni wa EAGT, sisi ni wa Mwamposa, sisi ni wa so and so. Wale ni wabaya, wale ni wabaya, wale sio kanisa letu, wale sio kanisa letu, ni wabaya, hawaendi mbinguni. So do you understand what I'm saying? Shetani akalificha kanisa kwenye kikombe kinaitwa udhehebu. That's why Tanzania inafurukuta, haitoki. Inapambana, haitoki. Unaona sasa, tunatamani kuona uamsho kama ule wa kule. Kuna wazee wanatakiwa watoke kwenye akili za kujijua wenyewe kwamba ndio viongozi na kusema Yesu ni kiongozi. Watoke kwenye level za kusema sisi ni wadhehebu fulani, waingie kwenye level ya kusema Kristo, sisi ni Wakristo. Wakishaingia kwenye hiyo level, wataanza kuona Kristo anavyojitukuza. Mkutano unaweza ukaandaliwa na kanisa lingine pale, kanisa hili linasema usiende. Hao ndio Tanzania. Semina nzuri ya neno la Mungu inaendelea pale. Sema haiwezekani aitwe apostle. Kwa nini aitwe apostle? Kiitwa apostle, kwa hiyo maposto hawapo. Hawapo. Wacha niseme wanavyoongeaga. Hakuna manabii. Do you understand what I'm saying? Ni level ya ufahamu. Let us know him. Ulevi wetu uwe Kristo, usiwe madini na madhehebu. Usilewe sana world shakers to the extent huwezi tena ukamsikia Mungu beyond this kuta nne. Nataka nimjue Mungu sana kuliko kuta hizi nne, kuliko washirika milioni wanaokuja mbele. I want to know him. Wangapi wananielewa ninachoongea? Na ndio maana unaona no revival. Yaani ukiona kongamano kubwa la Tanzania limetokea, ni Mwamposa. Yaani hapo tunasema Mwamposa atafanya kitu gani mwaka huu? Ila ukweli wa mambo ni huu. Makanisa tulikuwa tuna uwezo wa kusema makanisa kila mwezi wa 6 tunakutana stadium ya Jamhuri Dodoma nzima, Wakristo wote. Dodoma ina shake kwa sababu Christians wamekusanyika. Yesu anasema wako wapi watoto wangu? Do you understand? Ifike hiyo level ambayo Kristo anajitukuza zaidi kuliko bendera za madhehebu yetu. Bendera za madhehebu yetu zibebe Kristo. Ndio maana siku hizi unakuta tu kilichobaki, sisi ni wa Mwamposa, sisi ni wa Mbembela, sisi ni wa Mtoka Mbali, sisi ni wa nani, sisi ni wa Kabigumila, sisi ni wa nani. Too late. We belong to Christ and Christ alone. Sisi ni mali ya Kristo na Kristo peke yake. Na kama tukianza kutembea kwenye hizo level, Tanzania itaanza kuona uamsho, itaanza kuona viwete wanatembea, vipofu wanaona, mabubu wanasema. Why? Kwa sababu Yesu anachukua nafasi. Mahali hapo hakuna kusema let us praise our pastor. We praise Jesus, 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 Jesus. Zamani zile kwa Moses Kulola unakuta watu wamejifunga mavazi, wanacheza, zinakimbia bendera, wanasema Yesu, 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 Yesu.
Listen to me, in those days unaona kipofu yule kule anaona, kipofu umekaa naye hapa anaona hapa. Jamaa alikuwa amejikunja miguu miembamba iko hivi. You don't know what is happening, miguu inatiwa nguvu papa, unakuta kama mtu wako kanaanza kanafanya watu. Revival ni matokeo ya kumjua Yesu. Let us know him. Paul anasema nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake. So kama wote njaa yetu itakuwa nikujue na uwezo wa kufufuka kwako. Nikujue, nikujue. I want to know you. I want to know you. My passion is to know you. My passion is to know you. Unanielewa ninachoongea? I'm telling you the truth. Kama tukianza kumshift kutoka kwenye level za udini, kanisa linakuwa kama vyama vya siasa. Tunashindana. Haiwezekani awe na watu wengi. Wakristo kwa Wakristo ndo tunatengenezeana skendo. Mchungaji yule kwa nini yeye ndo anaongezeka? Tumtengenezee habari ya mjini. Tumfute hapa mjini. Wazee sasa hivi, wazee wa dini kama ilivyo zamani, ilivyokuwa kwa wale wa kipindi cha Yesu, wanakusanyika. Kwa nini? Yeye kwa nini ndo anajaza? Washirika wanahama. Barua zinapita. Sisi ni wa Pentekoste, sisi ni wa Protestante, sisi ni wa Katolike. Yeah. Where is Christ now? Yaani watu wamefika level tunautukuza Upentekoste, utadhani Upentekoste ndio Ukristo. Upentekoste sio Ukristo. Wakristo ni wale waliomwamini. Heri ni wale waliookoka. Heri ni wale waliookoka. Heri ni wale waliookoka ambao Yesu amewachagua. Heri wale, heri ni wale waliookoka. Heri ni wale waliokoka. Heri ni wale waliokoka ambao Yesu amewachagua. Hakuna mahali hapo sisi wa Katoliki, sisi wa Pentecost, sisi wa Protestanti. Yesu anatafuta watu ambao they are ready to follow him and him alone. Paul mwenyewe anasema nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. Kama nikiacha kumfuata Kristo msinifuate. Siku hizi watu wanasema hata tukiacha kumfuata Kristo basi wewe tufuate hivyo hivyo. Paul anasema hivi, mnifuate kama. Wangapi wananielewa? Manake huu msururu ni ule wa kwenda kwa Kristo. Sio msururu wa dini, ni msururu wa kwenda kwa Kristo. Sio msururu wa dhehebu, ni msururu wa kwenda kwa Kristo. The problem is sasa hivi tuna misururu ya dini na madhehebu and no longer Christ. Hatumjui. Hatumjui. Na ndio maana ibada zetu zimejaa kwamba ibada ya kule hivi ikoje? Wale wa jamaa leo walipiga, leo inaonekana walijaa sana. Ila ile kule ilionekana walikuwa wachache. Leo tumewashinda leo. So kanisa linashindana kwa namba. It is all about number. Umeelewa ninachoongea? That is the problem. Mungu ajiinulie jeshi Tanzania. Jeshi linalomjua. Jeshi ambalo litakuwa linampenda. Jeshi ambalo likiingia masokoni, masoko yanawaka kwa moto wa Kristo. Jeshi ambalo likiingia kwenye nyumba kwa nyumba, watu wanageuzwa maisha yao. That is the passion of God. Hii ndio shauku ya Mungu ya kwamba tukageuze watu pasipo kujali ametoka dini gani, ametoka dhehebu gani, ametoka kanisa gani, ni wa mchungaji nani. Yesu anataka watu ambao watakuwa totally drunk. Watakuwa wamelewa yeye, watakuwa wanamtaka yeye. Maandiko yanasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kitu gani ambacho maandiko yanataka? Yanataka every time, Yesu uko wapi? Rabashata kaba, onekana Tanzania, onekana Afrika, onekana Wedisheka, onekana FPCT, onekana EAGT, onekana TAG, onekana Lutheran, onekana Anglican, onekana kila mahali. That is the passion of God, ya kwamba kila mahali Yesu aonekane. That is the passion of God. Kila mahali mambo yabadilike. We are going somewhere. Tunaenda mahali ambapo Kristo atakuwa anatukuzwa. Tunaenda mahali ambapo Yesu atakuwa anaonekana. Hakutakuwa tena na mipaka ya dini. Hakutakuwa tena na mipaka ya madhehebu. Hakutakuwa na mipaka ya World Shakers. Hakutakuwa na mipaka ya Anglican wala Lutheran. Hakutakuwa na mipaka ya TAG wala EAGT. Yesu atakuwa ni bendera pekee inayopepea. Yesu atakuwa ndiye pekee ambaye anaonekana. Yesu atakuwa ndiye kila kitu ndani ya kanisa. Serabahata kabayanda rabasa makarabasata ma. That is the passion of God. Hiyo ndio shauku ya Bwana. Mwambie Yesu tunataka tukuone right now. Mwambie Bwana tunatamani kukuona Tanzania. We desire to see you in our nation. We desire to see you everywhere. Tunatamani kukuona unatembea kila mahali. Tunatamani kukuona kwenye barabara zetu. Yesu anahubiriwa. Kama kuna mabango yanatakiwa kuonekana, ni Yesu ndiye jibu la mambo yote. Yesu anaweza yote. Paza sauti yako, mwambie Bwana, umeniweka kwenye ofisi. Ofisi sio ya Wakatoliki, ofisi sio ya Waanglican wala Waluteri. Baba ukanitumie, Baba ukanitumie, nifanye kuwa chombo chako ambacho kitaleta majibu kwenye taifa, kitaleta majibu kwenye makanisa. Rabashata kabaya, nikawe majibu ya uamsho kwenye taifa la Tanzania, nikawe majibu ya uamsho kwenye bara la Afrika, nikawe majibu ya uamsho kwenye mkoa wa Dodoma. Jeteke barabasataba. I want to know you. Shalabarates kabayadaba. Paza sauti yako na uombe. Paza sauti yako na uombe. Mwambie Yesu, nataka nikujue. I want to know you. I want to know you. I want to know you. Ramashaka baradasa. Jata labasaka mande. Rabakata mantele basia. Wamjuao Mungu wao hawatakuwa dhaifu. Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Watakuwa hodari na kutenda makuu. Watakuwa hodari. Watakuwa hodari na kutenda makuu. Watakuwa hodari. Jakabarada bahada. Jakamantele basia. Rebashatabaya. Rabakatamaha. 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 Nataka nikuone kwenye bara la Afrika. Natamani kukuona ya papaladabaha. Ukitembea Anglican, ukitembea Lutheran, ukitembea Moravian, ukitembea Pentecost, elebelagabadaba shabadabayadaba. Paza sauti yako, tukakuone TAG, tukakuone kila mahali. This is our prayer that Lord we may see you. Eyakabalaba, na uweza wa kufufuka kwako, tukakuone kila mahali. Eyabalabada haya, elabalabada haya, labadabadaba haya, labakataba, rakadabayata, ekaparabasa, ekaparabada, elebelabadaya, labadabadaya, rabakatamaha. Pray in the name of Jesus. Pray in the name of Jesus. Ayatabaya shakabayadaba. Paza sauti yako na uombe. Mwambie Yesu, tunataka kukuona. Tumechoka kuona vitu vya kawaida. Ramando shatakabo rabakata makarabasa yakamantelebasia. Familia yangu ikakujue, ikakujue zaidi ya dini, ikakujue zaidi ya dhehebu. Ayata kabayaba elepra kabadai rabakata mantelebasia ramakata mantelebasia rabakata makaraba eskabrata kabalate ramasata baradia eskabrata kababo rabakata makada rabakata makopa etekeperadia eberatakasa jakata baradia entarabasia jakabaradai. Yesu anataka ajulikane Afrika. Yesu anataka ajulikane Tanzania. And we are the vessels. Ayata kababa rabasataba arakabadaba elebedegeva arabakataba. Yesu nipake mafuta ashakaba arabababada arabadagapo apapa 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 awa ashabadaba rakadabayada ekabarada ekabarada shabadaba rakatakaba Jakamantelebasia Ramanto kababalates Eskabrata kababalia Erata kabalates Jakabalata. Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari, watakuwa hodari. Wamjuao Mungu wao Arakabayata Eskabradaka Ayakamanteleba Elebelataya Eskabrata kabo Ekabradakatama Arabakatama. Know him beyond religion. Arata kababa Ayakamante, kumjua zaidi ya kanisa, kumjua zaidi ya dhehebu. Ashebe tayaba rabasakaba Tanzania, Tanzania ekepeda kapo erabakatama. Ukamjue Bwana, ukamjue Bwana, ukamjue Bwana. Arabataya, alabataya, arabataya, alabataya, alabataya. Let there be revival everywhere. Let there be revival everywhere. Lebekatabo erabakatama arabakatama. Beyond the religion, beyond the denomination. Elebrokopala eskabradaka. Paza sauti yako. Ayakamanteleba eskabradaka arabakatama arabakatama. Kanisa ni dhaifu kwa sababu hawamjui. Kanisa ni dhaifu kwa sababu hajulikani. Ashadabaha arabakata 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 elebelata eskababa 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 rakadabaya ekalagadosh ekalagada elakadagafrekedagabe elebelakatakafrekedia erabakata makadagafradaba erabakata makadagafrekedias. Halabaha Shabababalanama Shadabagadabararias Rabakata makadabadea Etekepepeketeke Rabakata makataka frekedia Eskaprada kata makadakaboa Rabakata mantelebasia Rabakata makarabasa Rabakata makarabakatama Rabakata makarabasia Leprokoshata kaba Eskabrada katama Lekabayadaba Ratakabayatekama Rabakata makorasia Jakamanterebasia Rabakata makarabasia Rabakata makarabasa. Beyond religion, beyond the denomination. Elibakatai Rabaskabada. My God, my God. Maraka, funua neema yako na kanisa lako likuone. Funua neema yako, familia yangu ikuone. Funua neema yako, Tanzania yote ikujue. Funua neema yako na kanisa lako likujue. Funua neema yako na kanisa lako likujue. Funua, funua neema ya Shabaraba sharaba.
Kanisa lako likujue.
Funua
Funua
neema hayaya.
yako, kanisa lako likujue.
Bwana funua haya neema shabalagadabaya.
Funua neema yako, na kanisa lako likujue.
Bwana funua oh, haya familia yangu Bwana funua yeah.
Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako,
Bwana, Bwana, Bwana,
familia yangu ikujue.
Bwana funua Yako
Familia yangu ikujue.
yangu Bwana funua. Hey, paza sauti yako na uombe mbele za Bwana. Makabaya.
Familia yangu ikujue.
Bwana funua neema yako, neema yako, familia yangu ikujue wewe. Familia ya Bwana funua. Aya rakabaya na maya. Hey, shabaya. Bwana funua. Hey, shabada rakadaya rakadaya bayana. Bwana funua. Aye, aya. Tanzania ikujue. Tanzania, Tanzania. Bwana funua. Haya, haya. Haya, haya. Tanzania yote, Tanzania yote. Bwana funua. Haya, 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 haya. Shabaya, shabaya maya. Bwana funua. Aye, aya, aya. Neema yako Adonai, neema yako Elohim. Aya, malalaya. Bwana funua. Aye. Aya. Omba. Paza sauti yako na uombe mbele za Bwana. Hiya baya. Aya, aya. Aya, aya. Aya, aya. Aya. Baya dale la kona na baya. Shabaleta yana. Ayala. Rebaya kamaneke dada. Shababaya. Shabadaya. Ayadadaya. Bwana funua. Haya neema yako Tanzania. Bwana funua, funua neema yako na kanisa, na kanisa nalo Bwana funua, funua neema yako. Hey, na kanisa
Na kanisa lako likujue.
Bwana funua neema
Yako
Aya, aya, aya.
Na kanisa lako likujue.
Inua mikono yako juu kwa dakika moja, jiombe, mwambie Yesu, I want to know you. I want to have fellowship with you. Nataka kuwa na ushirika na wewe. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika. Omba. Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Yesu, mimi Roho, nataka ushirika
wewe,
ewe Roho, mimi nataka Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka
ushirika na wewe Roho,
mimi nataka
ushirika na wewe,
ewe Roho, mimi nataka Pokea neema ya kumjua Mungu.
Amen.
Pokea neema ya kumwelewa Mungu. Pokea neema ya kuzijua njia za Mungu. Pokea neema ya kuelewa kila neno ambalo Mungu anasema masikioni mwako katika jina la Yesu. Pokea neema ya kutembea na Mungu. Pokea neema ya kukaa na uwepo wa Bwana. Pokea neema ya kuwa mshindi kila siku katika jina la Yesu Kristo. Paza amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Chukua sadaka yako mahali ulipo.